Kulikuwa na nusu fainali ya Azam Sports Federation ambayo ilifanyika hapa, ya Azam pia walicheza hapa, na udongo huu, mchanga huu ulikuwa ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na walifanyia utaratibu kwa sababu waliambiwa kama nusu fainali itachezwa hapa, kama mnahitaji pia fainali kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, basi fanyeni marekebisho vizuri kwenye uwanja huu hapa, ili tuhakikishe pia na fainali inaweza ikaja ikahusika pia hapa kwenye uwanja huu. Na mchanga huu ulikuwa umo ndani ya uwanja, wakasema kwa kuwa sasa hivi tunafanya kwa upesi, kwa haraka, ni bora zoezi hili tulifanyia upesi. Na sehemu ya haraka haraka ya kuweka udongo huu ni wapi? Ni hapa maeneo ya stendi kubwa, nikimaanisha hapa kwa mataa mjini Pita, ambayo yanakuingiza na kukutoa kwenye stendi hii kubwa ya magari, stendi ya mabasi makubwa jijini Arusha. Na mchanga huu Eugene Peter, si lori moja, si mchanga kidogo, ni mchanga mwingi ambao umeweza kutolewa huo. Na nikamuuliza sasa, kama utakaa hapo kwa muda mrefu itakuwaje? Kwa majibu yake yeye ambaye alihusika na zoezi hilo la kutoa mchanga uwanjani alisema ukitizama hapa kumechimbika, kuna mabonde. Kwa hiyo mchanga huu ambao tumeweka lazima tutasawazisha pia na kutakuwa level, Eugene Peter.
Na kikubwa ni kwamba yani kuna madhara yoyote ambayo labda kutokana na kuweka mchanga huo pembeni hapo yani inasababisha changamoto yoyote kwa watu ambao wanapita kwa miguu au magari ambayo yanapita eneo hilo?
Okay, Eugene, hakujasababisha changamoto yoyote kwa sababu umewekwa pembezoni mwa barabara, lakini changamoto ambayo naiona Eugene Peter ni ipi kwa upande wangu, kwa sababu mchanga huu kwa sababu uko mwingi hauleti picha nzuri kwenye jiji hili hapa la Arusha. Kumbuka Meya Maximilian Iranghe anataka kuhakikisha jiji hili linalokuwa safi. Na hujua kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na filamu ya Royal Tour amehakikisha wageni wengi sana waje kutembelea jiji hili hapa la Arusha. Vipi wageni wanapokuja wanatakiwa wakute mazingira yakiwa masafi ili wapeleke habari njema huko kwao walipoweza kutoka, ili wengine tuweze kuwavutia waje kwenye jiji hili la Arusha. Lakini mchanga huu kama utatumia kukaa muda mrefu sana, naamini adha tu itakuja kutokea hapa katikati. Adha hiyo naisema Eugene ni ipi? Kumbuka msimu wa mvua, barabara ambayo inatoa magari jiji hili la Arusha inaenda Mianzini, inaenda Usa huko, Eugene Peter, mvua ikinyesha hapa ni mwinuko, barabara imeinuka, kwa hiyo maji yote yanakuja huku chini, na hapa tutasababisha nini kama maji yatakuja yatakutana na udongo huu Eugene Peter?
Kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Kikubwa ni kwamba kwa mamlaka ambazo zinahusika basi zifanye haraka kuondoa, maana huo ni uchafu sasa, si ndio hivyo?
Ya kabisa hivi.
BT Busy Traffic.